UNAPOAMUA KUMCHA BWANA, neno linakuita heri. Sasa shughuli ipo hapo. Muulize mwenzio, umeokoka? Una miaka mingapi? Jina lako ni nani? Ni heri au Mungu anasema najuta kumuumba mwanadamu? Neno linasema heri kila mtu amchaye nani? Bwana. Yaani kabla ya baraka neno linasema hivi, heri. Kumbe ili ubarikiwe kunahitajika jina lako uitwe nani? Heri. Soma tena.
Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Ehe. Ehe.
Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Ehe. Yaani wewe ukishaitwa heri, huna haja tena kumwambia Mungu bariki wazao wangu. Automatically wazao wako wanabarikiwa. Yaani ukishakuwa kizazi ambacho umebarikiwa na Bwana, yaani kizazi ambacho umeshaamua kumtukuza Mungu. Kama ni mdada ameolewa, pale ambapo anaanza kuzaa watoto, watoto wake wanakuwa tayari wabarikiwa. Kuna watu wengi walikuwa wameniuliza maswali. Wiki iliyopita nilikuwa nafundisha kule Efatha TV na kesho naenda kuendelea. Wakati naanza kuwafundisha uzao, watu wengi sana walikuwa wanashindwa. Yaani wanachanganya. Wanazania uzao ni mzao tu wa mtoto. Neno linasema heri kila mtu amchaye nani? Bwana, anayefuata maagizo yake, uzao wake utabarikiwa. Kinachoanza kumbe katika kubarikiwa uzao wako ni nini? Kumcha Bwana. Unataka watoto wako wamefaulu? Unataka watoto wako wana afya nzuri? Mche Bwana. Unataka nyumba yako ibarikiwe? Mche Bwana. Unataka familia yako iwe na ulinzi? Mche Bwana. Anza tena upya. Mwambie leo jirani yako mpaka uelewe leo.
Anasema haleluya.
Ehe.
Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Ehe.
Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Ehe. Yaani wazao wako watakuwa hodari. Popote wanapoenda uzao wako watakuwa ni watu wenye nuru. Sisi leo tupo hivi kwa sababu wazazi wetu hawakuwa heri. Mgeuke jirani yako, muulize ndugu yangu, wewe hodari au umebarikiwa au vipi? Kwa kinyume cha hiki ni kwamba wazazi wetu sisi hawakuitwa nini? Heri. Ndio maana sisi leo tunapitia haya tunayo yapitia. Wangeitwa heri, sisi leo tusingekuwa tunahangaika. Yaani wewe ungeitwa heri, umenisikia Rehema, usingepitia ya kupitia, usingehangaika kupitia, kwa sababu umezaliwa kwenye kizazi cha namna fulani. Jina lako utaitwa kwa kizazi chenu, sio kwa jina la heri. Kwa hiyo kumbe heri inaanzia kwenye uzao. Ndio maana Mungu alimwambia Abraham, nitabariki uzao wako, utakuwa kama mchanga wa baharini na nyota za wapi? Za anga. Alimwambia nitabariki. Sasa mgeukie jirani yako umwambie, unaona nini kilichotokea? Isaka alikuwaje? Yakobo alikuwaje? Yusufu alikuwaje? Na wewe upoje? Kwa hiyo tunaposema unashughulikia nyota yako, usizanie ni nyota yako tu ile uliochukuliwa wewe. Ukishughulikia sawa sawa, maana yake Mungu atakupa mali ya vizazi hata vinne vilivyopotea, wewe ndio unaenda kuvimiliki. Halo? Ndio maana wana wa Israeli wakati wanaondoka, Mungu aliwaambia hivi. Ukisoma ile Kutoka, anawaambia nitampiga Mhiti, Myebusi, Mkanaani. Amina. Kwa sababu gani alikuwa anawaambia hivyo? Alikuwa anawaambia yani atashughulika na vizazi vyote ambavyo vitasababisha wale wasibarikiwe. Ili Mungu akubariki wewe na ili Mungu arudishe mali zako, malaika warudishe, lazima warudi kule kwenye asili ya kwenu. Kama juzi wakati nafundisha usiku wa manane, nikawatoeni mfano wa yule kaka, yule baba ambaye alikuwa na maisha magumu sana. Nikasema hivi, yule baba ambaye alikuwa anapika nini? Alikuwa anafanya biashara afanikiwi. Kila akiomba afanikiwi, mpaka mtumishi wa Mungu alivyoenda kugundua nyota yake Ilifunikwa na mganga miaka, ilizikwa. Mpaka mchungaji alipomwombea ilibidi malaika watumwa wakafukue nyota yake, warudishe vizazi na vizazi mali. Yule baba sasa hivi ni mtu ambaye amefanikiwa sana. Kwa nini walimuweza? Sababu uzao wake haukuwa heri. Anza tena kusoma.
Anasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Ehe. Ehe.
Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Ehe. Ehe.
Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Ehe. Anasema nyumbani mwake kuna utajiri na mali. Sasa kama baba yako hajawa heri, mama hajawa heri, wazazi wetu hawajawa heri, hawajaandikiwa kuwa na mali, wewe hujakaa, hujaitwa heri, hiyo mali itatoka wapi? Kwa hiyo Mungu akupe mali, apindue neno lake. Rudia huo mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Ehe. Ehe. Ndio maana ukipata hela ikai, matatizo yanakuja, kwa sababu jina lako halijaitwa nani? Heri. Jina la uzao wako halijaitwa heri. Wenye jina hilo ndo wameamliwa mali kukaa, utajiri kuwepo, kubarikiwa, kuwa watu hodari. Yaani kokote wanakoenda wanapata nini? Mpenyo. Mtu hodari maana yake popote anapoenda anakuwa na ushindi. Sasa wewe unavyoomba usijiangalie wewe, soma neno. Hivi mimi uzao wetu unaitwa heri? Kama waitwi heri, haujaitwa heri. Baba mtoe vya kuitwa heri, mama mtoe vya kuitwa heri. Maana yake sasa inabidi wewe uingie maombi, umwambie Mungu, hawa hawakuita heri, lakini mimi nataka niitwe nini? Heri. Na njia zako ziitwe kweli nini? Heri. Sasa muulize jirani yako, muulize, usiposoma neno utaelewa vitu hivi? Anasema na haki yake itakaa wapi? Milele. Maana yake ni nini? Mtu anayeitwa heri ndio ile Mwanzo 1:28 inatimia kwake. Anazaa, anaongezeka, amina, anatiisha, anamiliki, anabarikiwa. Lakini mtu asiyeitwa heri umepata 500,000, unakuja kupiwa mjomba amejikwaa hospitali, bibi amepata majipu, baba anakupigia umeme umeisha, mama atakwambia hiki chakula nyumbani hakuna. Utajikuta umepata 500,000, sema ehe, umepata tarehe 20 na ngapi? 8 mshahara Marceline, mpaka ikifika tarehe 30 una shilingi 30,000. Kwa sababu jina halijaitwa heri, mali haiwezi kukaa, utajiri hauwezi nini kukaa. Mwenye heri peke yake ndo mali na utajiri vitakaa kwake.